Kondoo rikapa ya mandorobo shindiria baba irakapa ya mandorobo rikapa ya mandorobo shindiria mandana baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tumekujia Bwana jioni ya leo kwa damu ya mwanakondoo, tumekujia Bwana jioni ya leo. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, unijulishe njia zako Bwana, nifundishe mapito yako, nijulishe e Bwana njia zako, nijulishe njia zako, nifundishe mapito yako Bwana. Iramandoro moshindiria mandora baba, nifundishe namna unavyopita, nifundishe namna unavyokwenda, nifundishe namna unavyofanya mambo yako, nifundishe namna unavyoamua hukumu zako, nifundishe, nifundishe Bwana. E Bwana, nionyeshe mapito yako, nifundishe njia zako, nifundishe njia zako. Rikamandoro moshindiria mandana mama irokopo ya mandara mandoro moshindiria mama. E Bwana, nijulishe, nijulishe mapito yako, nijulishe njia zako, nijulishe njia zako, nifundishe Bwana, nifundishe mapito yako. Rikamandoro moshindiria mandana mama. Tumekuja Bwana jioni ya leo, tumekuja Bwana jioni ya leo, tumekuja Bwana jioni ya leo, tufundishwe, utufundishe Bwana. Irakataramandorobo, utufundishe Bwana. Irabu ya mandiria batarababa. Tumekuja jioni ya leo, tumekuja jioni ya leo madhabahuni pako, tumekuja jioni ya leo Bwana katika uwepo wako, tumekuja Bwana jioni ya leo katika nyumba yako, katika mji Sayuni, mji Sayuni, tumekuja katika mji Sayuni, tumekuja katika mji Sayuni, tumekuja Yerusalemu yako e Bwana, tumekuja kwenye Yerusalemu yako, mji Sayuni, mahala patakatifu ulipopaweka jina lako, tumekujia Bwana. Erikapa ya mandorobo, nijulishe njia zako, nijulishe njia zako Bwana, nijulishe njia zako, nifundishe mapito yako, nifundishe mapito yako Bwana. Rikamandoro shindiria mandana mama, hilo ni ombi langu kwako Bwana, nifundishe, nifundishe Bwana, nifundishe Bwana, kama vile wanafunzi walipoomba, walipokuona unaomba wakasema tufundishe kusali, kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Leo nakuja kwako Bwana, nifundishe njia zako, nifundishe mapito yako, nionyeshe njia zako, nionyeshe njia zako Bwana. Daudi akasema nijulishe njia zako, ni ipi nitakayoiendea, jicho lako likinitazama. Rikamandoro moshindiria mandara mama iria makapa ya mandoro moshindiria mandara mama. Tumekuja Bwana, tumekuja Bwana, tumekuja Bwana madhabahuni pako, tumekuja katika mlima Sayuni, tumekuja katika mlima Sayuni, tumekuja Bwana rikapa ya mandoro moshindiria mandara mama, tumekuja katika mlima Sayuni, mlima Sayuni irakapa ya mandoro moshindiria mandara mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tumekuja katika mlima Sayuni iramandoro moshindiria mandara mama, mahala pa juu palipoinuka rikamandoro moshindiria mandara mama, tumekuja kukuabudu wewe, tumekuja kukuabudu wewe iramandoro moshindiria mandara mama, hakuna mwingine kama wewe Bwana wa kuabudiwa. Tufundishe Bwana, tufundishe Bwana irabatoro moshindiria mandara mama, tujulishe njia zako, tujulishe njia zako, tufundishe mapito yako Bwana, tufundishe rikapa ya mandoro moshindiria mandara mama irakapa ya mandoro. Umesema tujifunze kwako nasi tutapata raha nafsini mwetu. Umesema tujifunze kwako, tunakuja kujifunza leo Bwana kwako. Rikamandoro moshindiria mama, achilia shule kwa ajili yetu, achilia shule kwa ajili yetu. Umesema jifunzeni kwangu nanyi mtapata raha, mtapata raha nafsini mwenu. Tumekuja Bwana kujifunza kwako, tumekuja Bwana kujifunza kwako, tumekuja Bwana kujifunza kwako, tumekuja mlima Sayuni, tumekuja mlima Sayuni, tumekuja Yerusalemu mpya, tumekuja Bwana katika mlima wa Bwana, tumekuja patakatifu pako, tumekuja nyuani kwako e Bwana, tufundishe kusali, tufundishe mambo mbalimbali e Bwana. Iramandoro moshindiria mandana mama irakapa ya mandoro moshindiria baba. E Bwana, nifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka kwa sababu ya wanaonionea. Rikapa ya mandoro moshindiria mandana mama, nifundishe njia zako Bwana, nifundishe njia zako. Irabatoro moshindiria mandana mama, nifundishe njia zako Bwana na kuniongoza katika njia iliyonyooka, na kuniongoza katika njia iliyonyooka. Niongoze Bwana, niko mlima Sayuni, niongoze Bwana katika njia iliyonyooka, niongoze Bwana, niongoze Bwana, hatua zangu ukaziimarishe.
Hatua zangu zimarishe Bwana, niingiapo hekaluni mwako, hatua zangu kaziongoze Bwana, niingiapo patakatifu pako, hatua zangu ziongoze Bwana, ninapoingia katika mji wa Yerusalemu, hatua zangu kaziongoze e Bwana. Ninakusihi Bwana tena jioni ya leo kwa damu ya mwanakondoo rikapa ya mandurubu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Iramandoro shindiria mandara mama. E Bwana, nifundishe, nifundishe njia zako, nifundishe njia zako Bwana. Rika mandurubu irabadara mandurubu shindiria mandara mama iria makapa ya mandurubu shindiria mandara mama irakapa ya manduru baba. E Bwana, nifundishe njia yako, nikamandara mama, nitakwenda katika kweli yako. Moyo wangu na ufurahi kulicha jina lako, moyo wangu na ufurahie kulicha jina lako, moyo wangu na ukafurahi kulicha jina lako. Nifundishe Bwana, rikapa ya mandurubu, nifundishe, nifundishe, nifundishe rika manduru shindiria mandara mama. Moyo wangu utafurahi kulicha jina lako, moyo wangu utafurahi kukuabudu we Bwana, moyo wangu utafurahi kukuishia we Bwana, moyo wangu utafurahi e Bwana kukuabudu tena. Rika mandoro mashindiri ya mandara mama irakapa ya mandorobo irakapa ya mandorobo iria makapa ya mandoro mashindiri ya batara baba iria makapa ya mandorobo shindiri ya baba Rika mandoro mashindiri ya mandara mama iria makapa ya mandoro mashindiri ya mandara mama iria makapa ya mandoro mashindiri ya mandara mama rikapa ya mandoro mashababa. E Bwana, nifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako. Moyo wangu utafurahi kulicha jina lako, kuliabudu jina lako, kulitukuza jina lako, kuliinua jina lako, kulisifu jina lako. Rika mandoro mashindiri ya mandara mama irakapa ya mandoro iria makamandoro mashindiri ya mandara mama iria makapa ya mandoro mashindiri ya mandara mama iria makapa ya mandoro irakapa ya mandoro mama iria mandoro mashindiri ya mandara mama iria makamandoro mama mashindiri ya mandoro iria makapa ya mandoro mashindiri ya mandara mama iria makapa ya mandoro irakapa ya mandoro iria makamandoro mashindiri ya mandara mama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Irakapa ya mandorobo imandana mandorobo shindiri ya mandana mama iria makapa ya mandorobo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Irakapa ya mandorobo iria mandana makorobo shindiri ya mandana mama iria mandana mandorobo iria makapa ya mandorobo shindiri ya mandana mama iria makamandoro mama iria makapa ya mandorobo shindiri ya mandana mama iria makapa ya mandorobo irakapa ya mandorobo shindiri ya mandana mama iria makapa ya mandorobo shindiri ya mama iria makapa ya mandorobo shindiri ya mandana mama irakapa ya mandorobo shindiri ya mandana mama iria makapa ya mandorobo shindiri ya mandana mama iria makamandoro mama shindiri ya mama irakapa ya mandorobo shindiri ya mandana mama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo rikapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama irakapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama iria makapa ya mandoromo shindiri ya baba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo irakapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama iria makapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama irakapa ya mandoromo shandara mama iria makapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama irakapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, rikapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama irakapa ya mandoromo shindiri ya baba. Tumekuja Bwana nyumbani kwako, tumekuja Yerusalemu, tumekuja mlima Sayuni iramandara mandoromo shindiri ya baba, tumekuja mlima Sayuni, tumekuja mlima Sayuni iramandara mandoromo shindiri ya baba irakapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama irakapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama iria makapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama irakapa ya mandana mama iria makapa ya mandoromo shindiri ya mandana mama katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo irakapa ya mandara baba. E Bwana rika mandara mama mama umehimidiwa rikapa ya mandoro baba. E Bwana umehimidiwa, Umehimidiwa Bwana katika mataifa yote. Bwana umehimidiwa, umehimidiwa katika mataifa yote. Nifundishe amri zako, nifundishe amri zako. Rikamandoro moshindiria mandala baba. Umehimidiwa, umehimidiwa katika mataifa, umehimidiwa katika mataifa yote. Rikamandoro moshindiria mandala baba. Bwana umehimidiwa katika falme, umehimidiwa katika jamaa na kabila za watu, umehimidiwa Bwana. Rikamandoro moshindiria baba. Nifundishe amri zako, nifundishe amri zako. Rikamandorobo shindiria mandala baba. Nifundishe amri zako Bwana, nifundishe amri zako Bwana. Rikamandorobo shindiria mandala baba. Irakapa ya mandorobo shandala baba. Nifundishe amri zako Bwana, nifundishe amri zako Bwana, nifundishe amri zako Bwana. Iramandorobo shindiria matarabandoro baba. Umehimidiwa Bwana katika mataifa, umehimidiwa Bwana katika falme, umehimidiwa Bwana katika enzi yote. Nifundishe Bwana, tufundishe amri zako, tufundishe amri zako. Iramandorobo shandala baba. Tufundishe sheria zako, kanuni zako Bwana, tufundishe Bwana, tufundishe Bwana. Roho ya maarifa iwe juu yetu, roho ya maarifa ikawe juu yetu, maana umesema katika neno lako litatokea chipukizi katika shina la Yese. Roho wa Bwana atakuwa juu yake. Roho ya maarifa, roho ya maarifa, roho ya maarifa. Achilia roho ya kujifunza e Bwana, achilia shauku ya kujifunza e Bwana, achilia kiu na hamu ya kujifunza e Bwana, kama ambavyo uliachilia kwa wanafunzi wako wakatamani kujifunza na wewe kwa habari ya kuomba. Reka mandorobo irakapa ya mandorobo shindiria baba baba. Nami Bwana niko mbele zako saa hii Bwana, niko mbele zako Bwana jioni ya leo Bwana, katika mlima Sayuni rikapa ya mandorobo baba, Yerusalemu mpya rikapa ya mandorobo shama baba. Ombi langu nifundishe Bwana, nifundishe, nifundishe amri zako, nifundishe amri zako, namna ya kuenenda katika Bwana, namna ya kuenenda katika Bwana, namna ya kuenenda katika Mungu, namna ya kuenenda katika ibada. Nifundishe Bwana, nifundishe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ni maombi yangu Bwana utufundishe, ni maombi yangu Bwana utufundishe, kama yule mwanafunzi ambaye alipeleka ombi akasema, Baba tufundishe, mwalimu tufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Nami Bwana kuja mbele zako. Yule mtu mwanafunzi mmoja kwa kusema hivyo ukawafundisha wale wote 12, ukatufundisha na sisi leo ambao tunaisoma Biblia na kuiangalia maandiko matakatifu. Ninakuomba Bwana kwa damu ya mwana-kondoo, tufundishe namna ya kuabudu, tufundishe namna ya kufanya ibada, tufundishe namna ya kukaribia mbele zako, tufundishe namna ya kukuabudu wewe Bwana, tufundishe Bwana, tufundishe Bwana. Tumekuja, hili ni ombi letu kwako e Bwana, ni ombi letu kwako e Bwana, tufundishe, tufundishe Bwana Yesu. Eramandorobo shindiria baba, erakapa ya mandorobo shindiria mandalaba, erakapa ya mandorobo shindiria mandalaba, eriamakamandala baba, rikapa ya mandorobo shindiria mandala baba, eriamakapa ya mandorobo, erakapa ya mandorobo shandalaba, erakapa ya mandorobo, iramandorobo shindiria mandala baba. Tufundishe Bwana, tufundishe ibada, tufundishe Bwana namna ya kukuabudu, tufundishe Bwana namna ya kukuabudu, tufundishe Bwana namna ya kufanya ibada, tufundishe Bwana, tufundishe Bwana, tufundishe Bwana. Weka mzigo ndani yetu wa kujifunza, weka msukumo ndani yetu wa kujifunza, weka uelewa ndani yetu Bwana wa kupokea tunapojifunza. Ile roho ya maarifa, ile roho ya maarifa, ile roho ya maarifa yatamie juu yetu, ile roho ya maarifa yatamie juu yetu. Tunatamani kujifunza Bwana sheria zako, tunatamani kujifunza Bwana amri zako, tunatamani kujifunza Bwana taratibu za kukuendea wewe, tunatamani kujifunza taratibu za kukuabudu wewe Bwana. Rikamandoroboshitiria mandiria baba, rikapa ya mandoroboshindiria mandaramatoroboshiniria baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rakapa ya mandoroboshamakamamama, Kapa ya mandara mama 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 erika manduru makama mama shimeke mandara baba erika nazisimulia njia zako, nazisimulia njia zako rika mandurubo, nazisimulia njia zako rika mandurubo shiki manduru na mashama kama mama, ukanijibu nifundishe amri zako, ukanijibu Bwana ukanifundishe amri zako, ukanijibu Bwana ukanifundishe amri zako, ukanifundishe namna ya kukucha wewe, nifundishe namna ya kukuabudu wewe, nifundishe namna ya kufanya ibada mbele zako, nifundishe namna ya kuingia mbele zako katika ibada, nifundishe namna ya kukaa mbele zako katika ibada. Nipe picha Bwana, nipe picha ya ibada inayotakiwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uliona haja, uliona haja kwa wana wa Israeli kupata kufanya ibada ya kweli, na ndipo ulipomuita Musa mlimani ukampa mfano wa hema ya kukutania iliyoko mbinguni na taratibu zake za ibada, na ndipo kamwambia akajenge kama alivyoona. Nami Bwana tamani, natamani, natamani, natamani rikapa ya mandorobo shindiri ya mandara baba baba. Weka picha hiyo ndani ya fikra zetu, weka picha hiyo ndani ya fahamu zetu, weka picha hiyo Bwana ndani ya mioyo yetu, weka picha hiyo Bwana ndani yetu, tukatende sawa sawa na mapenzi yako, tukatimize haki yako na makusudi yako iramandorobo shindiri ya mandara baba baba, ili kwamba mapenzi yako kama yalivyo mbinguni basi na duniani yawe vile vile. Umesema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Ila maana mbinguni unavyofanya na sisi tufanye hapa duniani. Ni maombi yangu Bwana, tusaidie. Tuko tayari, tuko tayari. Tumekuja Bwana kama kundi dogo, tumekuja Bwana kama watu wachache, tumekuja mbele zako, tuna kiu, tuna shauku Bwana, tukawe chachu ya ulimwengu, tukawe chachu, tukawe chachu, maana imeandikwa chachu kidogo huchachua donge zima, huchachua donge zima. Rikamandorobo shindiria mandara mama, kama vile hamila katika pishi la ngano. Rikamandorobo shindiria mandara mama, ndivyo Bwana tunatamani kuwa hivyo Bwana, maana Bwana unaweza kuokoa, unaweza kufanya yaliyo makubwa, unaweza kufanya ya kushangaza, unaweza kufanya ya kupita fikra na fahamu za wanadamu. Rikamandorobo shindiria mandara baba, ni maombi yangu Bwana jioni ya leo, tufundishe, tufundishe namna ya kukuabudu, tufundishe Bwana namna ya ibada, ibada iliyo sawa. Rikapayamandorobo shindiria baba, imesema Bwana katika neno lako, hamtamwabudu Mungu katika mlima huu, hamtamwabudu Mungu katika mlima huu, hamtamwabudu Baba katika mlima huu tena, wala kule Yerusalemu ambako ndiko husema ndiko mahala pa kumwabudu Bwana, lakini mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Rikamandorobo shindiria mandana baba, maana Mungu ni roho na wote wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unasema unawatafuta watu wa namna hiyo watakaomwabudu Baba katika roho na kweli. Tuko tayari Bwana, sisi tulio kundi dogo tunatamani, tuna kiu nawe ya kukuabudu wewe katika roho na kweli, kufanya na kutimiza taratibu za ibada ambazo wewe Bwana unazikusudia kuzipata kwa wanadamu. Ulituumba Bwana tukuabudu. Erakapayamandorobo baba, maana mapenzi yako na maono yako kutuumba sisi wanadamu. Ulituumba ili tukuabudu, ulituumba ili tukutukuze, ulituumba ili tukuabudu. Rekapayamandorobo shindiria mandana mama. Rekapa ya mandorobo shendelia mandana mama, ninakusihi Bwana kwa rehema zako na huruma zako, tusamehe pale ambapo tumefanya ibada ndivyo sivyo, tusamehe pale ambapo tumetenda yasiyofaa katika ibada zetu, tumetimiza nia zetu katika ibada zetu, tumefanya ibada za kujitungia wenyewe. Rekamandorobo shendelia mandana mama, tazama Bwana, yamkini tumekamatwa na kuingiziwa ibada zisizo sawa ndani yetu, tumeingiziwa mawazo ya ibada yasiyo sawa, tumeingiziwa elimu ya ibada isiyo sawa, lakini tunakuja kwako Bwana jioni leo, tunatamani siku hizi tatu zilizobakia, e Bwana, ugeuze maisha yetu kabisa, uyabadilishe maisha yetu kabisa kwa habari ya ibada. Kumbuka Bwana agano letu nawe Bwana, likumbuke agano lako, agano letu nawe Bwana, ndani ya siku 30 kugeuzwa ni kubadilishwa. Tunataka kubadilishwa Bwana katika mfumo wa kiibada, tubadilishwe Bwana katika mfumo wa ibada, tubadilishwe Bwana namna ya kutoa ibada, tubadilishe Bwana namna ya Kukuabudu wewe Bwana. Tubadilishe Bwana namna fikra zetu zinavyotakiwa kuwa kwako. Tubadilishe Bwana namna ambavyo takiwa kuwa kwako. Rikamandoroboshindiriamandara. Ninazileta siku hizi Bwana zilizobakia siku tatu zikawe siku za thamani katika maisha yetu, maana Bwana unaweza kubadilisha maisha ya mtu ndani ya saa, ndani ya saa moja, ndani ya sekunde moja, ndani ya dakika moja. Ni maombi yangu Bwana, andaa mioyo yetu. Ni maombi yangu Bwana, ni maombi yangu Bwana, tusaidie Bwana. Rikamandoroboshindiriabatarababa. Tufundishe Bwana, tufundishe Bwana, tuna kiu nawe kufundishwa namna ya kukuabudu. Tufundishe Bwana Yesu, tufundishe Roho Mtakatifu, tufundishe Roho Mtakatifu namna ya kufanya ibada, maana hatuwezi kuabudu katika roho na kweli pasipo kufundishwa na Roho Mtakatifu. Imeandikwa, ni nani aweze kuyajua mambo ya mwanadamu mwingine isipokuwa roho ya mwanadamu iliyo ndani yake? Hivyo hivyo, ni nani aweze kujua mambo ya Mungu isipokuwa Roho Mtakatifu? Maana yeye huchunguza yote, hata na mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu tusaidie vile ambavyo Baba anataka tumwabudu, tusaidie Roho Mtakatifu vile ambavyo Baba anataka tumwabudu. Tufundishe, tufundishe Roho Mtakatifu, maana umesema Bwana Yesu ya kwamba nitawapa msaidizi mwingine, naye ndiye Roho wa Baba, atawafundisha yote, atawafundisha na kuwakumbusha yote. Tufundishe Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu mwema, tufundishe, tufundishe namna ya kuliabudu jina la Yesu, tufundishe namna ya kumwabudu Yesu, tufundishe namna ya kumwabudu Mungu, ili ibada zetu zikawe na maana zenye kumfaa Mungu. Rikapayamandoroboshindiria. Yatosha, yatosha kutenda kama mataifa watendavyo, yatosha kuenenda kama mataifa wanavyoenenda, yatosha kufanya kama mataifa wanavyofanya. Tunatamani, tunatamani, tuna kiu, tuna shauku ndani ya nafsi zetu, nafsi zetu zinakuonea shauku. Amsha roho zetu, amsha roho zetu Bwana. Erakapayamandoroboshandara Baba, amsha roho zetu katika ibada, amsha roho zetu katika ibada, amsha roho zetu katika ibada. Rikamandoroboshindiria mama, irakapayamandoroboshindiria mandara baba. Kumbe huwezi kupewa pasipo kufanya ibada. Rikamandoroboshindiria baba, kuna vitu tumemisi, kuna vitu tumekosa kwa sababu hatujafanya ibada. Rikamandoroboshindiria mama, akampandisha juu ya mlima, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Erakapayamandoroboshindiria baba, akamwambia nitakupa haya yote, nitakupa haya yote yawe ya kwako, lakini ukinianguka na kunisujudia, ukianguka na kunisujudia, ukinianguka na kunisujudia. Rikamandoromoshindiria mandara baba, irakapayamandoromoshindiria batara baba, rikapayamandoromoshindiria batara baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, uliwapa Bwana wajoli wako na watumishi wako mbalimbali, wengine uliwapa maarifa, wengine uliwapa nguvu, wengine uliwapa heshima, wengine uliwapa nguvu, kwa sababu waliliabudu jina lako, walikuabudu wewe peke yako. Umesema katika neno lako imeandikwa, wala usiabudu miungu mingine ila wewe peke yako, ila wewe, ila Mungu peke yake Jehova. Tusaidie e Bwana, tukuabudu wewe Bwana. Ikiwa tuliingiziwa ibada nyingine, ikiwa tumeongozwa katika ibada nyingine, tusamee Bwana. Tunaomba rehema na msamaha, kwa kuna msamaha na rehema. Tusamee Bwana kwa kuiabudu miungu, tusamee Bwana kwa kuabudu wanadamu. Tusaidie Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana, tusamee Bwana. Rikamandoro moshindiria mandana mama mama, maana imeandikwa era kama mkapewa torati, mkapewa torati, mkapewa na ibada ya Mungu. Rikamandoro moshindiria mandana mama mama. Kuna watu wametupa ibada za miungu yao. Rikapaya mandoro moshindiria mandana mama mama, na kuja mbele zako Bwana. Kuna watu wametupa sheria zao zikatuongoza rikamandoro mama mama, kwa ajili ya kujilinda katika mambo yao. Ninaomba Bwana saa hii na majira haya tusaidie, tusaidie tena Bwana, tunahitaji msaada wako. Sisi tulio kundi dogo tumekuja mbele zako e Bwana. Rikamandoro moshindiria batara baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapaya mandoro moshindiria batara baba, irakapaya mandoro moshindiria mandara mama, Kapa ya mandorobo shikiria baba rikapa ya mandorobo shindiria mandana baba. Tufundishe, tufundishe Bwana Yesu, mwalimu mwema, tufundishe, mwalimu mwema, tufundishe, tufundishe namna ya kuabudu, tufundishe namna ya kufanya ibada, tufundishe namna ya kuabudu mbele zako, tufundishe zile taratibu za ibada. Rikamandorobo shindiria batara baba rakapa ya mandorobo shama mama. Tumeamua kuanza upya nawe, tumeamua kuanza upya Yesu, tumeamua kuanza upya Bwana, kama wanafunzi walivyoamua kuanza upya kwa habari ya kuomba. Ni kweli walikalilishwa namna ya kuomba, lakini ulipowafundisha wakageuza namna ya kuomba, wakabadilisha namna ya kuomba. Nasi Bwana tumekuja mbele zako, tuko tayari kuanza upya, tuko tayari kuanza upya, tuko tayari kuanza katika njia ile ambayo umeitengeneza. Rekamandoromoshindiria batarabababa erakapayamandoromoshindiria mandana mama. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Rekamandoromoshindiria batarababa erakapayamandoromoshindiria bababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapayamandoromoshindiria batarababa erakapayamandoromoshindiria batarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana, nifundishe njia zako, nifundishe amri zako. Rikapayamandoromoshindiria baba. Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako. Dunia imejaa fadhili zako, dunia imejaa uaminifu wako, dunia imejaa wema wako. Nifundishe amri zako, nifundishe amri zako, maana dunia imejaa baraka zako, dunia imejaa ukuu wako, dunia imejaa maarifa yako. Rikamandoroboshindiria batarababa rikapayamandoroboshindiria batarababa irakamandoroboshindiria batarababa. Nifundishe e Bwana, wewe u mwema na matendo mema, unifundishe amri zako. Wewe ni mwema na matendo mema, wewe ni mwema na una matendo mema. Nifundishe amri zako, nifundishe, nifundishe Bwana, nifundishe Bwana. Roho ya maarifa ikamwagike juu yangu, roho ya kupenda kujifunza, roho ya kuelewa mafundisho. Rikamandoroboshikiria batarabababa irakamandoroboshindiria mandana mama mama miriamakapaya mandoroboshindiria batarabababa, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapaya mandoroboshindiria batarabababa. Nifundishe Bwana, nifundishe Bwana, tufundishe sote Bwana, tuna kiu ya kufundishwa. Rekapaya mandoroboshindiria batarabababa irakamandoroboshikiria mandana mama mama ikamandoromakamandorababa, kama zilivyo rehema zako, kama zilivyo rehema zako, unitendee mtumishi wako, unitendee mtumishi wako, kama zilivyo rehema zako, ututendee watumishi wako, na amri zako tufundishe, na njia zako tufundishe, na mapenzi yako tufundishe, na ibada yako tufundishe, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tufundishe Bwana. Rikamandoroboshindiria batabababa erakabana mama mama, kama zilivyo rehema zako, rehema zako, rehema zako. Rikamandana mama mama, umtendee mtumishi wako anayekuomba jioni ya leo, umtendee mtumishi wako aliyepaza sauti yake jioni ya leo, umtendee mtumishi wako e Bwana aliye na kiu na shauku jioni ya leo. Rikamandoroboshindiria baba, tufundishe amri zako, tufundishe sheria zako, tufundishe njia zako, tufundishe mapenzi yako ni yapi, tufundishe e Bwana, tufundishe, tufundishe, tufundishe namna ya kukuabudu e Bwana, tufundishe namna ya kukuishia wewe, tufundishe namna ya kukunyofu wewe, tufundishe namna ya kwenda kwa utaratibu mbele zako, tufundishe namna ya kuingia na namna ya kutoka, tufundishe. Rekapa ya mandoroboshindiria badala baba, achilia akili ndani yetu e Bwana, achilia akili ndani yetu e Bwana, fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, fungua mawazo yetu, fungua utashi wetu, fungua nafsi zetu Bwana, fungua mioyo yetu Bwana. Rekapa ya mandoroboshindiria batara baba erakapa ya mandoroboshindiria baba erakapa ya mandoroba baba, unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Rikamandoroboshindiria batara baba, nifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako, Roho wako mwema aniongoze kweli katika nchi, aniongoze katika nchi, aniongoze katika nchi. Roho wako mwema alimuongoza Yesu muda wa siku 40 nyikani, akafunga, Akajaribiwa na Ibilisi. Rikamandoroboshindiria, ulimuongoza kwa roho wako, ulimuongoza kwa roho wako, ulimuongoza nyikani kwa roho wako siku 40 mchana usiku alipokuwa amefunga. Rikamandoroboshindiria batarababa, niongoze Bwana mjoli wako, niongoze Bwana mtumishi wako, niongoze Bwana roho mweko mwema, achilia roho wako mwema atuongoze, achilia roho wako mtakatifu atuongoze, achilia roho wako mtakatifu atuongoze, atuongoze katika nchi sawa, atuongoze katika mapenzi yako, atuongoze katika fadhili zako. Rikapa ya mandorobo shindiria batarababa, erakapa ya mandorobo shindiria badamama, rikapa ya mandorobo shindiria batarababa, rikapa ya mandorobo shindiria badababa, rikapa ya mandorobo shindiria batarababa, rekapa ya mandorobo shindiria mandaramama, rikapa ya mandorobo shindiria batarababa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapa ya mandorobo shindiria batarababa, erakapa ya mandorobo shindiria mandababa, iriamakapa ya mandorobo shindiria batarababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rikapa ya mandorobo shama mama, achilia wimbi la kujifunza, achilia maarifa ya Bwana, achilia uelewa, achilia ufahamu, achilia katika jina la Yesu, achilia hazina ya maarifa, achilia hazina ya maarifa, achilia hazina yako ya maarifa katikati yetu, achilia hazina yako ya maarifa katikati yetu, achilia hazina yako, hazina yako, hazina yako. Rikapa ya mandorobo shindiria batarababa, achilia ruru ya maarifa katikati yetu, achilia ruru, achilia dhahabu ya maarifa, achilia Bwana katikati yetu, achilia katikati yetu Bwana, tuhuishe tena Bwana, huisha roho zetu, nafsi zetu, miili yetu e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Rikapa ya mandorobo irakapa ya mandorobo shindiria baba iriamakapa ya mandorobo shindiria mandara baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, nisaidie Bwana kupitisha yale mapenzi yako Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana kupitisha yale mapenzi yako, yale mapenzi yako Bwana, nisaidie kuyapitisha, niyapitishe Bwana, kuyapeleka kwa watu hawa uliowakusudia e Bwana. Rikapa ya mandorobo shikiria mandara baba, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, yapitishe mapenzi yako kama yalivyo, niyapitishe makusudi yako kama yalivyo, nipitishe amri zako kama zilivyo, nipitishe maagizo yako kama yalivyo, kama vile Musa ulivyomtumia kuleta maagizo yako, kama vile Musa ulivyomtumia kuleta sheria zako, kama vile Musa ulivyomtumia Bwana kuleta sheria na maelekezo yako, na Israeli wakaongozwa kwa hayo, Israeli wakayatenda hayo, Israeli wakafaulu, wakastawi, wakafanikiwa. Hata ukamwambia Yoshua, angalia kutenda sawasawa na kitabu hiki. Erakapayamandoroboshababa, maneno haya ya Torati yasiondoke kinywani mwako, uyatafakari usiku na mchana, ili uangalie kutenda sawasawa na ilivyoandikwa, ndivyo utakavyofanikisha njia yako. Rikamandoroboshitiria batarababa, na ndivyo utakavyostawi sana. Rikapa ya mandoroboshaba, nitumie Bwana kama chombo chako jioni ya leo kuyapitisha mapenzi yako Bwana kwa wajoli wako. Wako hapa watu mbalimbali, wa rika mbalimbali, wa lugha mbalimbali, wa makusudi mbalimbali. Kila mmoja umempa kusudi lake, kila mmoja umempa neema yake, kila mmoja umempa uwezesho wako. Naomba Bwana unisaidie Bwana jioni ya leo, nisaidie kupitisha, nikatumike kama bomba tu la kupitisha sawasawa na mapenzi yako. Rikapa ya mandorobo shindiria baba. Ninaomba Bwana kwa ajili ya kinywa changu kitakase e Bwana, ninaomba kwa ajili ya mawazo yangu yatakase e Bwana, ninaomba kwa ajili ya fikra zangu zitakase e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Imeandikwa wamekuwa safi kwa sababu ya ile neno walioambia. Asante Bwana kwa sababu rakapa ya manda baba, mapenzi yako nakwenda kuyafunua, makusudi yako nakwenda kuyaachilia. Mrutataramandorobo shikiria mandara baba, rakapa ya mandorobo shindiria baba, iriamakapa ya mandorobo shindiria mandara baba, iriamakapa ya mandorobo shindiria baba mama, rikapa ya mandorobo shindiria batara baba, eramandorobo shindiria baba. Naalika uwepo wa malaika wako mahali hapa, naalika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa, naalika uwepo wa wazee 24 mahali hapa, naalika uwepo wenye uhai wanne mahali hapa, naalika uwepo wa maserafi na makerubi mahali hapa, naalika uwepo wa malaika watakatifu.
Mahali hapa na alika uwepo wa watakatifu mahali hapa, na alika uwepo wa Utatu Mtakatifu mahali hapa, kwa damu ya Mwanakondoo. Tuko tayari Bwana, tuko tayari, tuko tayari. Rikapa ya mandorobosha baba, tupigishe hatua e Bwana, tupigishe hatua za kiroho e Bwana, tupigishe hatua za kiroho e Bwana, katika ufahamu kwenye swala zima la ibada, kwenye swala zima la ibada na kukuabudu e Bwana, katika jina la Yesu tusaidie Bwana, tuko tayari. Masikio yetu yakapakwe mafuta erakushatarababa kwa ajili ya kukusikia we Bwana. Imeandikwa, aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Rikapayamandoroboshitiria baba, kama vile Petro alipoenda kwenye nyumba ya Kornelio, alipoanza kulinena neno lako Bwana, roho Bwana akawashukia wale wote katika nyumba ya Kornelio. Rikamandoroboshitiria baba, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kutabiri. Rikapayamandoroboshitiria baba, ndipo Petro na wale waliofuatana nao wakasema, hey, Mungu hana upendeleo, hata mataifa amewamwagia kipawa cha Roho Mtakatifu. Mwaga kipawa chako Bwana katikati yetu tena, mwaga kipawa chako katikati yetu, kipawa cha kuelewa, kipawa cha kuzingatia yale ambayo tunafundishwa, kipawa cha kutendea kazi. Rekapa kimwage tena e Bwana kwa damu ya Mwanakondoo. Rekapa ya mandoroboshitiria baba, linaponenwa neno lako kwenye kinywa hiki e Bwana, Roho wako akawashukie, Roho wa maarifa akawashukie, Roho wa nguvu akawashukie, Roho wa ibada akawashukie, Roho wa kumcha Bwana akawashukie, Roho wa hekima akawashukie, Roho wa uweza akawashukie kwa damu ya Mwanakondoo. Rekapa ya mandoroboshiniria mandara mama, irakapa ya mandoroboshiniria batara baba, iria mandoroboshiniria mandara mama mama, iria makapa ya mandoroboshiniria baba baba, irakapa ya mandoroboshiniria mandara baba, iria makapa ya mandoroboshiniria batara baba, iria makapa ya mandoroboshiniria batara baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikamandoroboshiniria batara baba, irakapa ya mandoroboshiniria baba baba, iria makapa ya mandoromo kamandoro mama mama, iria makamandoro mama mama mama, ekamandoro makamandoro mama mama, irokopo ya mandoro bana mama mama, irakapa ya mandoro baba shanu mama mama, iria makamandoro makama shiniria mama mama, iria makapa ya mandoro boshiniria mandara mama mama, irakapa ya mandoro boshiniria baba baba. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Irakapa ya mandoro boshiniria baba baba. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema zake
Za daima ni dawa ya wote.
ni waya.
Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana pekee, pekee limetukuka, jina, jina lake Yesu. Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana pekee, pekee limetukuka, jina, jina lake Yesu.
Amen. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Leo ni siku yetu ya 27 katika mwezi huu wa maombi tulioanza tarehe 1, na Mungu wetu amekuwa mwema kweli kweli, amekuwa mwema kweli kweli. Sio tu Tunampamba, lakini amekuwa mwema kweli kweli, kwa sababu kuna mengi ameyafunua katika maisha yetu, mengi sana, na kama tukiyafanyia kazi yote hatuwezi kubaki kama jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema Mungu atubadilishe, kuwa badiliko haliji tu, lakini linakuja kwa namna gani? Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anapozungumza nasi tukavipokea na tukavitendea kazi, vinakamilisha ile adhima yetu ya kumwomba Mungu atubadilishe. Kwa sababu hata Sauli alipopakwa mafuta hakubadilika tu kwa sababu alipakwa mafuta, lakini kuna vitu alivifanya vikaleta badiliko katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amezungumza nasi vitu vingi sana sana sana, lakini nia yake na lengo lake ni kuleta badiliko kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaka tuangalie tena kwa habari ya asili ya ibada. Kwa wale ambao tulikuwepo jana, tuliangalia kwa habari ya ibada ya kweli. Ibada ya kweli. Tukasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba ili amwabudu. Ndio lengo mama na ndiyo vision ya Mungu katika kuumba mtu au kuumba mwanadamu. Ametuumba ili tumwabudu yeye. Haya mengine yote yaliyotokea yametokea tu baada ya anguko, lakini kusudi mama ilikuwa ni kumwabudu yeye. Na tukagusia mambo kadha wa kadha mengi, muonekano wa kimwili wa watu wanaomwabudu Mungu na wasiomwabudu Mungu. Kuweza unamwabudu Mungu wa kweli au sio wa kweli, lakini kile kitendo cha kuabudu tu kinaachilia vitu kwenye maisha yetu ya kiroho, au kinaachilia vitu katika maisha yetu ya kiroho. Tunaona watu wengi kwenye Biblia walifanikiwa na kufaulu katika maisha, lakini siri yao kubwa ilikuwa kumwabudu Mungu, ilikuwa kufanya ibada, kuabudu mbele za Mungu. Tukaangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 na ule mstari wa 9, wakati Yesu anajaribiwa na Ibilisi, akampandisha juu ya mlima, akamwonyesha miliki za ulimwengu kwa dakika moja. Akamwambia, haya yote ni yangu, yako mkononi mwangu, na humpa yoyote kama nitakavyo, ila sharti moja, ili upewe lazima uabudu, lazima uabudu. Yesu hakukataa kwamba wewe muongo, hajakataa. Ila Yesu alichomwambia akamwambia, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu peke yake, usiabudu miungu mingine. Maana yake tukajifunza kwamba shetani anajua principle, kanuni za kimungu, za namna ya kubarikiwa, za namna ya kupokea baraka zetu kwa Mungu, anazifahamu kwamba unapoabudu unapewa, unapoabudu unapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu tunaoishi leo, ulimwengu huu wa mwili, ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kwa nini shetani amepata nguvu katika ulimwengu huu? Ni kwa sababu watu wamempa ibada, kwa sababu watu wamemwabudu, watu wamemwabudu, na kwa sababu watu wamemwabudu, tayari amekuwa superpower, amekuwa na nguvu. Nikasema kwamba mbinguni masaa 24 kama yanasomeka kama duniani inavyosomeka, kwa sababu hatujajua. Je, kama yanasomeka masaa ya mbinguni au ya rohoni kama ya hapa mwilini au duniani, maana yake masaa 24 Mungu anapokea ibada. Na hiyo ndiyo siri na sifa ya nguvu na uwezo alionao Mungu. Tutakuja kuangalia tutakapoangalia kwa habari ya ibada ya mbinguni.
Ibada ya mbinguni au sura, picha ya ibada ya mbinguni zikoje? Kuna vitu ibada inapofanyika, kuna umeme unatokea, kuna ngurumo zinatokea, kuna radi zinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ushawahi kusoma kwenye kitabu cha Samueli, nafikiri Samueli wa kwanza, wakati Wafilisti wanawaonea na kuwanyanyasa na kuwatesa wana wa Israeli, wakati wa mwamuzi aliyekuwa anaitwa Samueli, ndipo akamfuata Samueli akamwambia hivi, Samueli, tunaomba utuombee kwa Bwana. Samueli akachinja mwanakondoo. Samueli akachinja mwanakondoo akamtolea Bwana dhabihu. Biblia inasema Samueli akainama katika nchi, akainama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu akapiga ngurumo, yaani ikatokea ngurumo, ikatokea radi, ngurumo boom. Biblia inasema kwa ngurumo ile Wafilisti wakakimbia. Lakini mtu aliyekuwa anaabudu, alikuwa anafanya ibada, anafanya ibada, na ile ibada yake ilipopokewa, reaction iliyotokea kwenye ulimwengu wa mwili kabisa, ikatokea ngurumo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ibada ina nguvu. Ibada ina nguvu ya kubadilisha mazingira ya aina yoyote yakawa vile yanavyotakiwa yawe. Sasa tunatamani kujifunza na tuweze kuelewa kwa undani zaidi kwa habari ya ibada. Tunatamani kujua haswa haswa namna tunavyotakiwa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri tuweze kujiuliza maswali machache tu. Je, ibada unaoifanya, ibada ninayoifanya, je, ibada ninayoifanya au ibada unaoifanya imetoka wapi? Hiyo ibada imetoka wapi? Umejifunza kwa nani? Imeanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ikumbukwe maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, mpate kutoka katika tamaduni, mila, mtoke katika mienendo, tamaduni, mila zisizofaa mlizovirithi kutoka kwa baba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote mtoto anachofanya, maana yake amekiona kwa mzazi wake au mlezi wake au mtu wa karibu, naye atafanya kile kile. Kwa nini? Kwa sababu amekiona. Kwa kuna uwezekano, tuliangalia jana kati ya andiko moja linaongelea kwa habari kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 4, anasema hivi, ambao ni Waisraeli wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na kupewa ibada ya Mungu na ahadi zake. Tujiulize machache kidogo. Hawa ni Waisraeli waliotoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu, ukiangalia baba yake Ibrahimu alikuwa anaitwa Methusela, walikuwa wanaabudu miungu. Mungu akamtoa Ibrahimu katika nyumba ya baba yake na nchi yake na jamaa yake, akamwambia twende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Ibrahimu akaondoka na mkewe, lakini ukumbuke ndani ya mawazo ya Ibrahimu bado ana namna ya kwao, namna ya kuabudu, namna ya kutoa sadaka, namna ya kufanya vitu vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana hiyo namna aliendelea nayo, akawafundisha, akatenda, na hiyo namna utaona imekuja mpaka wakati wa Yesu Kristo. Ndiyo maana utaona kwenye kitabu cha Yohana ile sura yake ya 4, ukisoma kuanzia mstari wa 19 18 pale, utaona Yesu anapoongea na yule mwanamke Msamaria, anamwambia Mambo yanayohusu ibada. Walikuwa na desturi hao Wasamaria kuabudu katika mlima mmojawapo, lakini Wayahudi walikuwa wanaabudu Yerusalemu. Yesu anawaambia saa ipo, saa inakuja na saa ipo, hamtamwabudu Baba tena katika mlima huu wala Yerusalemu, maana ndiko mmesema huko ndiko kwa kuabudu, lakini mtamwabudu Baba katika roho na kweli. Maanake anabadilisha mfumo wa kile ambacho wana wa Yakobo walikuwa wamejengewa utamaduni kwamba lazima waende Yerusalemu wakaabudu. Kwa hiyo hapa anabadilisha, anatune, anabadilisha frequency za namna ya kuabudu. Maana yake nini? Agano Jipya linapoanza kuna taratibu mpya zinazoanza, ndiyo maana inaitwa Agano Jipya. Ina maana kila kitu kinakuwa kipya. Ndiyo maana Paulo anasema, tazama hata mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ina maana lazima mapya yatokee katika maisha yetu ya kumfuata Kristo, ya kumwabudu Kristo, ya kumuishia Kristo. Na kama hayajatokea, maana yake tunaweza kuwa tunaenenda sawasawa na taratibu au tamaduni au desturi ambazo tumezipokea kwa baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali la muhimu sana, wanafunzi wanamuuliza Yesu, wanamwambia Yesu, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Kati ya wale wanafunzi kuna wengine walitoka kwa Yohana, wanafunzi waliokuwa nao Yesu, wengine walitoka kwa Yohana. Kwa hiyo walikuwa wana namna ambayo Yohana amewafundisha kuomba, lakini wakaangalia namna Yesu anavyoomba, namna anavyoomba, namna anavyoomba, wakasema hapana, tufundishe hii ya kwako, tufundishe. Yesu akawafundisha. Kama wanafunzi waliomba kufundishwa na wakafundishwa, je, sisi kwa swala kuabudu hatupaswi kumuomba Yesu atufundishe? Hatupaswi kumuomba Roho Mtakatifu atufundishe? Tunapaswa. Na hili lazima liwe ombi la nguvu mbele za Roho Mtakatifu kwamba nifundishe namna ya kuabudu, nifanyeje, niendeje, niweje, ili kwamba niweze kufahamu namna ambavyo naweza kufanya ibada mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ibada ni nini? Ibada ni nini? Tutaangalia hapa maana ya ibada. Ibada ni nini? Kwanza, neno ibada ni neno ambalo limetafasiriwa kutoka kwenye lugha ya Kigiriki. Hapa kwenye lugha ya Kiswahili inaitwa ibada. Ibada. Tunaposema na tumezoea kusema naenda ibadani. Ibada ni kama cover. Nini kinachofanywa huko ibadani? Hicho ndio chenye maana. Nini kinachotendeka huko ibadani unakokwenda ni nini? Hicho ndio siri. Ndiyo maana ukifuata kwenye nyumba zote za ibada kuna namna kila nyumba ya ibada inafanya ibada zake. Ukizifuata ibada. Sasa tuangalie maana ya ibada. Ibada ni kuanguka mbele ya au kuinama mbele ya. Hiyo ndio inaitwa ibada. Unapoenda ibadani unasema nimeenda kwenye misa, na hujainama au hujaanguka kwa yule unayemwabudu au ulienda kwake, hujakamilisha ibada bado. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Tufungue hiyo Yohana sura ya 4. Tufungue hiyo Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4. Injili ya Yohana sura ya 4. Naomba kila mmoja ufungue hapo. Tuanze ule mstari wa 20. Tuanze ule mstari wa 20. Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Hebu sema, baba zetu waliabudu katika mlima huu. Ninyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahala pa na patupasapo kuabudu. Huyu ni mwanamke Msamaria. Katika majibishano au katika maongezi kati yake na Yesu, anamwambia hivi, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Baba zetu, babu zetu waliabudu katika mlima huu, lakini ninyi Wayahudi mnasema Yerusalemu ndiyo mahala panapopasa kuabudu. Mstari wa 21, Yesu akawaambia. Hapa Yesu analeta jambo jipya kabisa ambalo, na ukumbuke wako wawili tu, Yesu na huyu mwanamke. Wako wawili tu, Yesu na mwanamke wanakutana. Huyu mwanamke anasimama anawaambia hivi, baba zetu sisi waliabudu katika mlima huu, lakini ninyi mnasema Yerusalemu ndiko mahala panapofaa kuabudu. Yesu anajibu sasa, anamwambia, Yesu akamwambia, mama, niamini. Anamwambia mama, nisadiki. Manake niamini, saa inakuja ambayo, hebu sema saa inakuja. Anamwambia hivi, saa inakuja. Haya mambo ya kuabudu kwenye mlima, kuabudu Yerusalemu, hayo mimi siyaongelei, lakini saa inakuja. Sasa anapoongelea saa inakuja, anaongelea kwa habari ya Roho wa Bwana atakapokuja duniani. Kwa sababu Roho wa Bwana atakapokuja duniani, kazi yake ni kutufundisha, ni kutukumbusha, ni kutupasha habari. Ndiyo kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana utaona hapo, tutarudi, usipafunike. Ukienda utamwangalia mtumishi wa Mungu Paulo anaongea kwenye kitabu cha Wakorinto. Hiyo saa inakuja, saa inakuja. Bwana Yesu alikuwa anaongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa sababu alikuwa bado hajaja, ambaye yeye anapokuja ana utaratibu mzima wa wanadamu kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili. Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili anasema hivi, ule mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata na mafumbo ya Mungu. Hebu sema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Unaona, Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ina maana kuna mambo Mungu ameshatufunulia kwa Roho. Roho anayo tayari. Ameshatufunulia sisi kwa Roho, kwa sababu, kwa maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. 11. Maana ni nani kati ya binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayajuae ila Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 ule mstari wa 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Saa inakuja.
ambayo hamtamwabudu Baba, hamtafanya ibada, hamtaabudu tena katika mlima wala kule Yerusalemu. Mstari wa 22. Ninyi mnaabudu msichokijua. Hebu sema, ninyi mnaabudu msichokijua.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Kuna watu wanaabudu lakini wanachokiabudu hawakijui. Tuliangalia kwa habari ya Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 23. Haya ni maongezi au ni research aliyokuwa anaifanya Mtume Paulo. Alikuwa anazunguka kwenye nyumba za ibada. Anazunguka kwenye nyumba za ibada. Akaikuta nyumba moja ya ibada, wanaabudu, wanafanya ibada, ila wameandika mahala kwa Mungu asiyejulikana. Akamwambia, mimi nataka niwafundishe huyo mnayemwabudu bila kumjua. Nataka niwafundishe. Kwa hiyo unaona kwa mujibu wa Yesu sasa anasema kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Ina maana kuna uwezekano wa mtu akaabudu lakini anachoabudu hakijui, na kuna uwezekano wa mtu akaabudu na anachokiabudu anakijua. Ule mstari wa 23. Lakini saa inakuja ambayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Mungu awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudue yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona kumbe kuna namna ambayo Yesu anaitambulisha kwetu ambayo ni namna sahihi ya kumwabudu Mungu, ya kufanya ibada kwa Mungu, kumpa Mungu ibada. Iko namna na iko namna ya kufanya hivyo. Sasa ibada yoyote ile unayoifanya ni lazima yule anayoifanya ibada awe na mambo matatu. Ibada yoyote ile, hiyo ni ibada unaabudu kwa Shinto, unaabudu kwa Buza, unaabudu mti, unaabudu ng'ombe, unaabudu chochote. Ibada yoyote ile ambayo mtu anaifanya ina misingi na ina kanuni zake za kuabudu. Namna ya kwanza, katika ibada yoyote lazima mtu anayekwenda mbele ya huyo anayemwabudu lazima awe mnyenyekevu. Lazima anyenyekee kwa huyo anayemwabudu. Neno kunyenyekea, kuna mahali imetaja kujidhiri. Kujidhiri maana yake ni kujishusha. Ni kujishusha. Kujishusha maana yake ni kama ungesema hii kitu kina thamani lakini nakishusha thamani. Yaani Mungu, ili muweze kuelewana katika ibada yako unayoifanya kwake, lazima ujishushe kwake. Ndiyo maana utaona maandiko yanaongelea kwa habari ya ibada ya mbinguni. Kisha nikaona kiti, Yohana anasema akiwa katika maono, anasema kisha nikakiona kiti kikubwa cha enzi kimekaa, na nikaviona viti 24 vimekizunguka kile kiti cha enzi. Na katika vile viti 24 wamekaa wazee 24, nao hali wamevikwa mavazi meupe na wana taji vichwani mwao. Anasema wakawepo, akawaona wenye uhai wanne, wenye macho mbele na nyuma, wana macho kila mahali. Nyuso zao wengine upande mmoja wana uso wa mwanadamu, uso wa simba, uso wa tai, ana uso, wana nyuso tofauti tofauti. Biblia inasema wakaanguka wote Wale wazee 24 wakazitupa taji zao. Taji zao wakazitupa. Kumbuka taji zao ndo zinafanya wawe na thamani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani taji ndio inamfanya mtu awe na thamani. Ukivaa taji na kutambulisha. Yaani unapovaa taji, ndio maana kuna crown. Unapovaa crown inakutambulisha wewe ni malkia au wewe ni mfalme. Inakutambulisha. Unapokuwa hujavaa crown ni kama ambavyo daktari akavaa vazi, akapita akasema huyu ni daktari. Umejuaje? Nimeona kuna kitu ameweka shingoni hapa tunaning'inia, hapo amevaa nani likoti jeupe. Sema huyu ni daktari. Maana yake kiko kitu kinachomtambulisha, maana yake ndio kinampa thamani yake, ndio kinamfanya awe na thamani, ajulikane. Sasa hawa wazee 24 wakazitupa taji zao, wakaabudu, wakasema unastahili mwanakondoo, unastahili kutukuzwa, heshima na baraka ni zako, wewe uliyeumba na ulioifanya vitu vyote viwepo, vimekuwepo kwa ajili yako. Wanamwabudu. Maana yake kuabudu lazima unyenyekee, lazima ujishushe, lazima ujizidi mbele zake. Hiyo ndiyo maana ya ibada. Mbali ya kunyenyekea ni kuwa na utaratibu. Maana yake huo ni utaratibu uliowekwa, ni utaratibu ambao umewekwa. Huwezi kuabudu vema pasipo utaratibu na kujishusha mbele za Bwana. Lazima ujishushe mbele za Bwana. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, ibada yoyote ile ili iweze kufanyika, namna ya pili lazima ifanyike kwa utii. Utii. Sasa utii kimsingi tafasiri yake ni kuvunja mapenzi yako na kufuata mapenzi ya mtu mwingine. Huo ndio maana ya utii. Unavunja mapenzi yako, unafuata mapenzi ya mtu mwingine. Ndiyo maana kuna baadhi ya ndugu zetu wao huwa wanautii katika ibada zao. Ikifika muda wao wa kwenda kufanya ibada, wanaacha kila kitu, wanakimbia. Huo unaitwa utii. Unaweza kuwabeza ukasema kwanza wenyewe wanaabudu ambacho hawaabudu Mungu wa kweli. Lakini ukiwafuatilia hawa jamaa ambao wanafanya hivyo, mfukoni wanazo. Fanya research wewe mwenyewe tu. Fanya research, angalia wale watu wa ibada. Kuna watu wanafanya ibada, maisha yao yamenyoka, yaani wana vitu, wanavyo vitu vya thamani. Wanavipateje? Wanaabudu kwa sababu ni principle. Ukiniabudu nitakupa fahari hii yote. Ndiyo maana hana shaka kufunga duka lake wakati wa saa 6, ambao saa 6 hiyo ndio inaonekana kwamba kama unauza bidhaa, kwa mfano, kuna bidhaa ambazo ukiziuza, kwa mfano wale ambao unauza genge, una genge lako au una duka, unauza vyakula, yaani vyakula vya nyumbani. Kuna mida ambayo wateja wanapatikana. Mida saa 6 ndio watu wanachukua mahitaji yao kwenda kupika. Saa 12, saa 10, saa 11, saa 12 jioni mpaka pale ndio watu wanachukua mahitaji yao, wanaenda wanapika nyumbani. Huo ni mtihani mkubwa sana kwa mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa jamaa hawa, ndugu zetu hawa, muda huo uwe umekaa hapo, anakuambia nisubiri, ni dakika 43 nakuja, nisubiri. Unabidi umsubiri. Wanajiamini nini hawa? Sasa tujifunze hapo kitu, si ndio eh? Unajiamini nini? Yani kabisa wateja wako hapa. Yani kabisa mtu mnazo hela hapa la kununua nani? Na mzigo pala nunua mzigo wa 100,000, sema subiri kwanza ya he. Ambia shehe subiri. Nenda ibadani. Na hakuangalia. Mbembeleze vyovyote uwezavyo. Anajiamini nini huyu? Hii si riski.
Huwa tunataka riziki, yaani riziki imekuja mlangoni, alafu utaipata tena hii kweli? Unaweza kuipata hii sio mchezo. Kwa hiyo unabidi uasma, Mungu utanisamehe. Sawa, Mungu anasamehe, sio mbaya, lakini ule utii, Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi hayaliwi hivi hivi. Mema ya nchi maana yake nini? Uzuri wa nchi, baraka ambazo ziko katika nchi, rasilimali katika nchi. Huwezi kuzipata. Njia ya kuzipata ni kuvunja mapenzi yako na kufuata mapenzi ya mtu mwingine, ndio unaweza kula hayo mema ya nchi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia haya kwamba kuna watu wameenda mbali sana kiibada na wanafanya ibada na wanaona matokeo katika ibada zao, ila sisi kwa nini tunafanya ibada hatuoni matokeo katika ibada zetu? Hapo ndiko kichwa kinauma. Mbona tunafanya ibada tena kwa Mungu wa kweli, lakini hakuna matokeo katika ibada zetu? Nani huyu anayezuia ibada zetu? Ni nani huyu ambaye anazuia matokeo yasitokee? Lazima tujue. Lakini wenzetu mbona kabisa wanafanya matokeo yapo, matokeo yapo. Sasa tuwache hao wa hivi. Kuna wale wanaofanya ibada, anaambiwa hivi, nenda kwenye kaburi la bibi yako. Hiyo nayo pia ni ibada. Na huyu kweli anapewa maelekezo, anayafanya vile vile. Baada ya muda mchache maisha yanabadilika, maisha yake yanabadilika totally kabisa. Unaweza kuona anga kuna wili, alikuwa duka lake linasuasua, linaanza kuimarika, maisha yake yanaanza taratibu tu taratibu tu. Huyo mtu atakuja kwa Yesu. Subutu. Kitu gani kinachotokea mpaka wale walio ndani ya Yesu wanatoka kwa mlango wa nyuma wanaenda kuiga wale, alafu wanakuja, lakini kikweli kilichomfanya afanikiwe sio Mungu Jehova. Kuna vitu amefanya, alafu anakaa kanisani gereza. Sema akili za kuambia ongeza za kwako, jiongeze, nijiongeze. Maana yake ni nini? Hiki ambacho kinawezekana huku, huyu anaenda anafuata taratibu za ibada, anaabudu mizimu yao, anatoa na sadaka. Baada ya siku kadhaa maisha yake yamenawiri. Sisi kwa nini? Kwa nini? Hapo lazima akili tukune kichwa, tuulize kuna kitu gani kinachoendelea hapa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, heshima. Heshima lazima uheshimu mamlaka ya yule unayemwabudu. Lazima uheshimu mamlaka. Maana katika ibada yoyote lazima kuwa na heshima. Tunapoongelea heshima, ina maana gani heshima? Mbona huna adabu, huna heshima kabisa? Amefanyaje? Kuna kitu amekifanya, kuna wageni aidha wamekaa pale, kuna katukio au kuna kitu amekafanya huyo mtoto, huyu mzazi, huna adabu, yaani huna heshima kabisa. Ni kitu gani hicho? Wageni watakiwa waheshimiwe, kuna heshima. Je, sisi mbele za Mungu tunapoenda katika ibada zetu tunamheshimu? Tunamheshimu? Tunaonyesha heshima mbele za Mungu? Tunakaa kwa heshima mbele za Mungu? Tunaingia kwa heshima mbele za Mungu? Au tunaingia tu ovyo, tunafanya tu ovyo kwa sababu tumeshazoea kwamba unajua sisi, unajua sisi. Je, heshima ipo? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye makanisa ya dini, ukienda kwenye makanisa ya dini, kwa mfano Wakatoliki, Unapoingia kuna kiwango cha juu sana cha heshima. Si kama mimi nilifanikiwa juzi juzi tu, nilienda kwenye kanisa moja la Katoliki, nikaingia mle ndani na nikatamani nikae mbele kabisa, nikakaa kabisa mbele kabisa, siti ya mbele kabisa. Lengo langu kaa pale mbele nijifunze, kuna vitu nilikuwa najifunza. Sijawahi kuingia Katoliki, lakini nikafanikiwa kuingia. Kwa kuna kitu ambacho kimefanya niingie. Nikaona kuna heshima isiyo ya kawaida, nikasema kama hawa watu wanachofanya hichi, walokole wanaojiita warokole wangekifanya, hey, yaani dunia ingewaka moto, shetani angetafuta pa kujificha asipapate. Kuna heshima ya ajabu, iwe ni ya kupretend, mimi sijui, lakini kuna kitu nimekiona, adabu. Wanaenda watu kwa adabu mbele za Mungu, kwa adabu. Na hao watu wamejifunza, wana zile kanuni za ibada, wana ule utaratibu wa ibada. Sisi sasa hatari tupu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni hatari tupu. Tunajiuliza, kweli tutafaulu hapo kweli? Sio adui anatuchelewesha kweli hapa? Sio kwamba tunakuwa tunapeleka ibada zetu chini ya kiwango mbele za Mungu na azikataa. Na ibada unaweza kufanya ibada Mungu akaikataa ibada yako. Biblia inasema toeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai takatifu. Hiyo ndio ibada yenye kumpendeza Mungu. Ina maana ziko ibada ambazo hazimpendezi Mungu. Ziko ibada ambazo hazimpendezi Mungu. Sasa Mungu wetu anataka heshima tunapoabudu. Anataka heshima tunapomwabudu. Anataka heshima. Sasa unapoongea na mtu, nitoa mfano jana, unapoongea na mtu ambaye labda mkurugenzi au ana wadhifa fulani, huwezi kuongea umekaa mbele yake, aidha unaendelea na vitu vingine tu, unaendelea na vitu vingine tu, huwezi. Kwa nini? Kwa sababu unamheshimu. Kwa nini? Unajua kabisa nisipofanya hivi maana yake nitakosa na kazi yenyewe, nitaandikiwa kwamba mtu mwenyewe hana adabu. Kwa hiyo tayari hata namna ya kutembea, namna ya kukaa, namna ya kuongea naye lazima ujipange. Na watu wanaambiwa mapema kwamba unapoenda kwenye usaili au unapoenda kumuona yule Bwana, kuna baadhi ya vitu A, B, C, T, hivyo acha. Ukivionyesha hivi umekosa kazi au umekosa msaada. Lakini kwa Mungu huwa tunafanya hivyo au Mungu tunamchukulia poa wa kawaida tu, Jehova Nisi, Jehova Mekadeshi. Lakini haiko hivyo. Kumbe Mungu wetu anataka heshima tunapomwabudu. Kuna wakati tunatoa sadaka tukihisi kwamba Mungu anahitaji sadaka. Ndio maana kuna mahala utaona Mungu anamwambia Sauli kwamba unafikiri mimi napendezwa na dhabihu za beberu na mafuta ya kafara? Hapana. Anasema mimi sipendezwi na hizo. Sasa sisi huwa mara nyingi tunashindwa kuyatimiza yale ambayo Mungu angetaka tuyatimize. Tunafanya vitu vingine tofauti kabisa, tukifikiri vile tunavyofanya ndivyo vinaweza kufungua milango na baraka zetu tukazipokea kwa Mungu. Kumbe la sivyo. Hebu angalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15. Samueli wa kwanza ile sura ya 15 ule mstari wa 22. Mstari wa 22. Sauli alitumwa kwenda kupigana vita na Waamaleki. Akaambiwa ua kila kitu, usiache hai hata kimoja, hata watoto wanaonyonya, wazee, watu wazima, chinja wote, mifugo chinja wote, usimwache aliye hai. Yeye akaacha ng'ombe na kondoo Walionona ili amtolee Mungu dhabihu. Angalia Mungu anachokisema. Mstari wa 22, 15 mstari wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana hupendezwa na sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikiliza ushauri kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama uovu, na kuabudu vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada inaambatana na utii, inaambatana na unyenyekevu, inaambatana na heshima. Haya ni mambo yanayoifanya ibada yako iweze kuwa na maana, iweze kupokelewa na uweze kupata majibu husika unayotakiwa kuyapata. Sasa kuabudu kimsingi au ibada au kuabudu kunafanyika kwa njia mbili. Ibada au kuabudu kunafanyika kwa njia mbili. Njia ya kwanza katika roho. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo ibada au kuabudu kunafanyika. Njia ya kwanza katika roho, lakini njia ya pili katika kweli. Katika roho, lakini njia ya pili katika kweli. Haya maneno mawili yana maana sana, na ndiyo ambayo yanaonyesha ibada ambayo Kristo anahitaji kwa kila mmoja ambaye anamwamini yeye. Ndiyo ibada ambayo anahitaji katika roho na katika kweli. Kuabudu katika roho maana yake ni nini? Ni vema tukaelewa kuwa kuabudu ni hatua ya ndani. Kuabudu ni hatua ya ndani, kwa maana kuwa unapotaka kuabudu ni lazima kuwe na msukumo wa ndani kutoka ndani mwako. Ndio maana swala la ibada sio la kulazimishana, ni utayari wa ndani, utayari, kwa sababu ni msukumo wa ndani. Kwa hiyo kuabudu ni hatua ya ndani, lazima ndani kuwe kuna mwamko. Ndiyo maana adui ana uwezo wa kuilaza roho yako ili usiabudu. Na ikumbukwe swala la ibada linaanzia ndani. Mwili siku zote unatii na kufuata. Ndiyo maana mwili siku zote ni mkaidi. Nikatoa mfano jana, nikasema hivi, kuna wakati ambayo huwa inamtokea kila mmoja. Unapokuwa mbele za Mungu, aidha unaomba, aidha unasifu, aidha unaabudu, kuna hali fulani inakuvaa, kuna hali fulani inatokeza ndani ya roho yako ambayo inakupelekea kufanya tendo fulani au tukio fulani, aidha kupiga magoti, aidha kulala chini kifudifudi, aidha kuinua mikono kwenda mbinguni, kuinua mikono juu. Unaisikia automatically. Yaani sio kwamba ni jambo unajilazimisha, linatokea lenyewe automatically, kwa sababu ndani ya roho yako unapomwabudu kuna chemichemi ndani ya roho yako. Roho yako inaanza kuunganika na mbinguni na watu wa mbinguni, na inaanza kuleta matukio katika mwili. Ndiko mahala mwili unakuambia au unagoma au unakataa. Nikipiga magoti hapo atanielewaje? Nikianguka kifudifudi hapo atanielewaje? Kwa hiyo unaacha, unakuwa umezuia ibada. Maana yake mwili umekuzuia. Ndiyo maana maandiko yanasema mwili una uadui na Mungu. Yaani siku zote mwili una uadui na Mungu na uko tayari kuzuia Mungu asipewe haki yake na haja yake kutokea kwenye roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwili siku zote unakuwa ni kikwazo, ni kizuizi.
Kuabudu ni hali ya ndani, hali ya ndani ambayo ile isipoachiliwa hutajua namna ya kumwabudu Mungu, kwa sababu bado utakuwa mwili wako umekuwa kikwazo kwa kuyafanya yale ambayo yanatakikana uweze kuyafanya. Kwa hiyo kuabudu katika roho ni ile hali ya ndani yako, msukumo wa ndani, na huo msukumo ndio hukufanya kutoka ulipo na kuelekea katika eneo ambalo watakiwa uende. Kuna namna mtu ana uwezo wa kuhamishwa kifikra, kimawazo, anapokuwa amejikonekti katika Roho Mtakatifu, katika ibada yake. Kuna mahala unapopelekwa ambako pale unapopelekwa ndipo unakutana na nguvu za Mungu, unakutana na baraka za Mungu, unakutana na ushindi wa Mungu, na ukitoka kule unakuwa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu umekutana na chenye nguvu, kimebadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu ndiye ana uwezo wa kutusaidia. Tuangalie mambo kama mawili hivi, mambo kama matatu yanayotoa ufafanuzi kuhusu kuabudu katika roho. Ili uabudu katika roho, namba moja, ni lazima uwe umezaliwa mara ya pili. Hilo obvious, huwezi kulikwepa na huwezi kulipuuza. Mtu yeyote anayetamani kuabudu katika roho na kweli lazima awe amezaliwa mara ya pili. Hiyo ni hatua ya kwanza, huo ni msingi wa kwanza. Sisi sote hapa tumeshazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunayo ruhusa au kibali cha kumwabudu Baba katika roho na kweli. Mtu anapookoka na kumruhusu Kristo kumtawala, tayari Roho Mtakatifu huchukua nafasi na kuanza kumwongoza. Kwa sababu mtu aliyemwamini Yesu Kristo tayari maana yake unatoa nafasi ya Roho Mtakatifu kuwa tayari kukuongoza. Ndiyo maana lazima kwanza mtu awe ameokoka, kwa sababu kitendo hicho cha kumwamini Kristo kinatengeneza mustakabali kwamba Roho Mtakatifu achukue nafasi ya kuweza kukuongoza. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu hutusaidia katika kuabudu. Kwa hiyo unapookoka, Roho wa Mungu anakuja juu yako, na huyo Roho wa Mungu anakusaidia katika kuabudu, katika kumwabudu Mungu wa kweli. Atakuongoza kumwabudu Mungu wa kweli. Na ndio maana mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani yake na akampa uhuru mkubwa wa kuweza kumuongoza maisha yake ya kiroho. Ukiingia mahala ambapo haabudiwi Mungu, utakuwa na signal ndani yako, utakuwa na signal. Kuna signal ambayo itajiachilia ndani yako, kujua hapa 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 sistahili, hapa haabudiwi Jehova, kuna kitu kingine kinaabudiwa. Lakini kama Roho wa Mungu hujampa nafasi, itakuwa ngumu kuweza kujua. Itakuwa ngumu kuweza kujua. Na haya mambo ni ya muhimu sana. Roho Mtakatifu hutusaidia kumfahamu Mungu vizuri. Ndio kazi yake. Anatusaidia kumfahamu Mungu vizuri, kumfahamu Mungu kwa undani, kwa mapana yake. Ndiyo maana Paulo anatueleza kwamba hatuwezi kufahamu kuhusu Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Ili tufahamu kuhusu Mungu, lazima Roho Mtakatifu ahusike, atusaidie, na tunaweza kufahamu hayo kwa haraka zaidi. Lakini namba mbili, ili uweze kuabudu katika roho. Kuabudu katika roho inahitaji mawazo juu ya Mungu. Unaweza kujiuliza, nawezaje kuabudu katika roho? Kuabudu katika roho kunahitaji mawazo juu ya Mungu. Lazima uwe na mawazo juu ya Mungu. Ndiyo maana sasa lazima kwanza umjue Mungu. Usipomjua Mungu hutamwabudu, kwa sababu huna mawazo juu ya Mungu. Na yule sikumjua Mungu lazima uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatufundisha namna ya kumjua Mungu, anatuongoza namna ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuabudu katika roho inahitaji mawazo juu ya huyu Mungu tunayemwabudu. Katika kuabudu ni lazima mtazamo wako uwe kwa Mungu. Lazima mtazamo wako. Tunapoongelea mawazo tunaongelea mtazamo, attitude. Mtazamo wako juu ya Mungu unayemwabudu. Kama Mungu unayemwabudu mtazamo wako unamuona ni Mungu wa kawaida, hata kuabudu kwako ni kwa kawaida. Kwa nini hatutoi ibada Mungu anayoitaka? Kwa sababu tuna mtazamo tuliowekewa ndani yetu, tuna mtazamo tuliowekewa kwamba shetani mkubwa sana. Tumewekewa mtazamo ndani yetu kwamba mapepo, wachawi ni hatari. Kwa hiyo mtu ndani yake anachowaza ni mapepo. Ndiyo maana huwezi concentrate katika kuabudu Mungu bila kutaja pepo, shetani, mchawi, vunja, bomoa, haribu. Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, na utakachowaza utasema, utakachosema utakitenda. Ndiyo maana sasa lazima mruhusu Roho Mtakatifu sasa aanze kukuelekeza, kufundisha kuhusu na Mungu. Unapojawa kwenye fikra zako, maana yake attitude yako, mtazamo wako unakuwa unawaza Mungu. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu, unamwabudu Mungu katika ukuu wake, unamwabudu Mungu katika uwezo wake, unamwabudu Mungu asiyeshindwa, asiyebadilika. Hata kama ulikuwa mgonjwa, una matatizo, una shida, ili mradi umepata nafasi ya kwenda mbele za Mungu, nataka nikwambie, hutaangalia shida ulionayo, hutaangalia ugonjwa ulionao, hutaangalia umaskini ulionao, hautaangalia hali ulionazo, utamwangalia Mungu kwa ukuu zaidi, na itakupa nafasi ya wewe kukutana na Mungu na akabadilisha maisha yako, akaondoa dhiki, akaondoa magonjwa, akaondoa balaa, na ukatoka ukiwa uko sawa mbele za Mungu. Ndio maana shetani sasa unapotaka jaribu kumwabudu Mungu, nimwabudu Mungu kabisa katika roho kweli, anakuletea vitu. Kuna mavitu yanakuja ili yakuchomoe. Unajikuta unashindwa kufanya kile ambacho wataka ufanye. Kwa hiyo mtazamo wako kwa Mungu, lazima mtazamo wako uelekeze kwa Mungu. Mawazo yetu yakiwa nje ya Mungu, hatuwezi kuabudu katika roho. Lazima mawazo yetu tuyaelekeze kwa Mungu. Na huwezi kujifanya kuelekeza mawazo yako kwa Mungu kama hauna. Kama huna, huwezi kujilazimisha uwaze kwa habari ya Mungu. Huwezi kujilazimisha. Kwa hiyo hivyo ni lazima tubadilishe mawazo yetu tunapokuwa katika kuabudu. Lazima tubadilishe mawazo yetu. Ndio maana utaona Sedekia kaimba, tukasahau yote tukuabudu wewe tu. Kama unakwenda mbele za Mungu na mwabudu na hujasahau, tukasahau nafsi zetu, kwa sababu nafsi ndio imebeba mambo. Unapokuwa mbele za Mungu, sahau yaliyoko ndani ya nafsi, sahau yote, ili kwamba upate nafasi. Otherwise utajikuta hauwezi kupata nafasi, kwa sababu kuna vitu vinatembea au kuna vitu vinapita mbele ya macho yako. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Warumi 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza Mungu. Mgeuzwe, mgeuzwe. Kwa hiyo maana yake kumbe kuna zoezi la kwanza ili uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa mtu uliyekwisha kuokoka, cha kwanza watakiwa kugeuzwa ni kumwomba Mungu nigeuze. Ndiyo maana tupo kwenye season ya kumwomba Mungu atubadilishe, atugeuze. Tunatamani kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini tunamwabuduje mpaka atugeuze ile namna tuliyotoka nayo kwenye familia zetu, namna ambayo tumetoka kule tukotoka, atugeuze ili tuweze kujua ile iliyo sahihi ambayo itafaa kutupeleka mbele za Bwana. Tukitaka kuwa na matokeo ya ibada zenye ibada zetu au kuabudu kweli, lazima kwetu ili kuwe na badiliko, lazima nia au mtazamo wetu uwe juu ya Mungu.
Hatuwezi kuona badiliko kama nia zetu au mitazamo yetu haiko juu ya Mungu. Ni vema unapokuwa katika ibada, ruhusu mawazo yako yawe juu ya Mungu. Ruhusu mawazo yako. Ni vitu vya kufanya mazoezi. Biblia inasema mazoezi ya mwili yafaa kidogo, mazoezi ya utauwa yafaa zaidi. Fanya mazoezi, hata kama huwezi, jilazimishe hatua kwa hatua. Fanya mazoezi. Hayaji automatically eti inakuja tu vupu. Ni mazoezi. Kwa sababu hata yalipoingiziwa hayo mawazo hayakuja mara moja, ni taratibu. Kwa hiyo namna ya kutoka kwenye yale ili uweze kutengeneza njia, pipe ya kwenda mbele za Mungu, maanake lazima ufanye mazoezi siku hadi siku. Kwa ni jambo la kufanya mazoezi tena na tena na tena. Vikwazo vya aina hiyo vinaweza kufika kwa mawazo yetu ili tukujaribiwa na tukashindwa kumsifu Mungu, tukashindwa kumwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vikwazo ambavyo tumewekewa ndani yetu ambavyo lazima kumwomba Mungu aviondoe hivyo na kuvivunja hivyo. Kwa nini? Kwa sababu liko badiliko laweza kufanyika ndani yetu na tukajua yale tunayopaswa kuyajua. Namba tatu, ili umwabudu katika roho na kweli. Namba tatu, unaweza tu kuabudu katika roho kwa kuwa na moyo safi, wazi na kutubu. Kwa lazima uwe na moyo safi. Maandiko yasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Kwa lazima moyo wako uwe safi mbele za Mungu. Unapokwenda kuabudu, basi uwe na moyo safi mbele za Mungu. Unapofanya ibada, uwe na moyo safi mbele za Mungu. Ndio maana maandiko yanasema mtu yeyote ambaye ameishika sadaka yake anaenda kuitoa madhabahu, akakumbuka, akagundua kwamba anawiwa juu ya mtu fulani, acha sadaka yako, nenda kupata naye kwanza, kwa sababu kutoa pia sadaka ni ibada nayo mbele za Mungu. Kwa lazima moyo wako uwe safi ili uweze kuabudu katika roho na kweli, lazima moyo wako uwe safi. Kwa hiyo kwa namna hiyo kuabudu katika roho kunahitaji kuzaliwa upya, kuwa na mawazo juu ya Mungu na kuwa na moyo safi. Hayo yanahitajika. Tuliangalia kwamba namna mbili ya kufanya ibada. Tunafanya ibada kwa njia mbili, kwa maana ya kwamba katika roho, lakini pia katika kweli. Sasa katika kweli maana yake ni nini? Tunaingia kwenye kipengele cha pili cha kuabudu. Kuabudu katika kweli. Kuabudu katika kweli. Kuabudu katika kweli. Ifahamike kwamba neno la Mungu linaitwa kweli. Yaani Yesu anaitwa kweli kwa maana nyingine, au Mungu anaitwa kweli. Kwa lazima uabudu katika kweli. Maana yake nini? Yohana 17:17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Maana yake anapoongelea kweli, anaongelea neno la Mungu liwe ndani yetu. Kwa sababu neno la Mungu linafunua mawazo ya Mungu. Neno la Mungu linafunua kile ambacho Mungu anataka. Hatuwezi kujua anachotaka Mungu nje ya neno lake. Kwa maana yake lazima kweli ambao neno la Mungu ianze kuwa katika maisha yetu. Kristo anasema waabudu halisi ni wale watakaomwabudu katika roho na kweli. Tunapozungumza kweli ni neno la Mungu, hiyo ndio inaitwa kweli. Kweli ni neno la Mungu. Kuabudu katika kweli inahitaji kuwa au kujazwa na neno la Mungu ndani yetu. Pasipo neno la Mungu hatuwezi kuwa na kweli na tutashindwa kuabudu katika kweli. Tutakuwa tunafanya vitu vya kulipua lipua na vitu ambavyo havina uhakika ndani yetu. Kwa sababu kweli inapojifunua ndani yetu tunakuwa na ujasiri. Ndiyo maana utaona kwa ishu ya vijana watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, ishu ilikuwa inawakabili mbele yao ni kuabudu sanamu. Wakasema hatuabudu sanamu, sisi tunamwabudu Jehova. Sasa kama wangekuwa hawana kweli ndani yao, wangetetereka na wangeogopa, na mwisho wa siku wangeabudu sanamu. Lakini kweli iliyo ndani yao ikawafanya washinde.
Na wakabadilisha utaratibu wa ibada katika taifa zima. Badala ya watu kuabudu sanamu, wakamwabudu Jehova. Ndio maana utaona Nebukadreza, utaona pale chini ukisoma hiyo sura ya 3 ya Danieli, mstari wa mwisho kabisa, anatangaza kwa kabila zote, jamaa zote na nchi zote, asionekane mtu yeyote aombaye kwa Mungu awaye yeyote, ila watu wote waabudu kwa Mungu wa kina Danieli, wa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Maanake ibada imebadilika. Alikuwa anapewa mtu fulani, ikabadilika akapewa Jehova. Lakini watu ambao walikuwa wanajua kweli na wakaisimamia kweli, na Mungu wao akaabudiwa katika kweli. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaijua kweli. Kwa hiyo pasipokuwa na neno la Mungu ndani yetu hatuwezi kuwa na kweli, kwa sababu kweli tunaipata kupitia kusoma neno, kusikia neno la Mungu na kusikiliza neno la Mungu. Hatuwezi kuipata kweli mbali au pasipo kusoma neno la Mungu au kusikia au kusikiliza neno la Mungu. Hivyo ni muhimu sana kuwa na neno la Kristo ndani yetu. Haya yote yatatufanya sisi tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na tufanye ibada ambayo italeta impact katika maisha yetu na mafanikio katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaangalia picha ya mbinguni kuhusu ibada. Tuangalie mifano. Hii ni knowledge. Yaani haya ni maarifa ambayo ukiwa nayo sasa unapoanza kumuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie, kwa sababu tayari una maarifa, inakuwa rahisi Roho Mtakatifu kuposition kwenye eneo husika. Kwa haya ni maarifa, nakupa haya ni maarifa tu. Ni maarifa. Maarifa yanaanza, matokeo yanafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maarifa yanapoingia yanabomoa ule msingi ambao si sawa, unajengwa msingi ulio sawa. Ndiyo maana ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho tutaangalia picha ya mbinguni kuhusu ibada au ibada ya mbinguni. Wanaabuduje? Inakuwaje? Alafu na sisi hebu tujaribu pale tuone itakuwaje. Kwa sababu inawezekana kuna mahali tumekwenda mpaka tumefika hatuoni ni dhati matokeo yote. Inawezekana kabisa kuna namna tunafanya ambapo si sawa, na tukawa tunalaumu tu, nimelogwa. Sasa unalogwaje wakati umeokoka? Mbona unaibisha ufalme? Mtu aliyeokoka analogwa? Sio kitu hakiwezekani. Sawa, umelogwa kabla hujaokoka. Sawa, baada ya kuokoka si uchawi unatakiwa uondoke, si ndio? Mashetani satakiwa kuachia, si ndio? Kwa sababu maana yake nuru imekuja. Nuru inapokuja, maana yake giza ambalo ni vichaka vilivyokuwa vimeruhusu vitu vibaya kuwepo vinakimbia. Hata hapa leo hii ukiweka giza, pakawa pana giza, utakuta kuna mende humu, kuna konokono humu, kuna chura humu, kuna mijusi iko humu, hata nyoka watakuwepo. Ukiwasha tu taa inakimbia yote. Ushakuona unaingia ndani, unawasha taa, unashangaa kuona mende wanakimbia, wanajificha. Kwa nini wanakimbia? Kwa sababu taa, mwanga, unaona yeye tunaonekana, wanakimbia. Ndiyo maana yake kwamba Kristo tuliyempata, maana yake ni nuru. Na kama ni nuru, maana yake mende wanaleta magonjwa, mende wanaleta hali ngumu, wanatakiwa wakimbie wakuachie, ili kwamba sasa wewe kile ambacho ulikuwa hujakiona ukione na uweze kufanikiwa. Ndiyo lengo hasa. Wokovu hata sio mgumu kivile. Wokovu sio lazima uanze kupambana tu. Unapambana nini sasa? Sawa, kupambana kupo, hatukatai, lakini unapambana, una ufahamu, una maarifa. Maana yake Kristo akikaa anaangaza mioyo yetu, tunaanza kupata kanuni ambazo zitatufaa tuzifanye zilete matokeo. Ina maana tukizijua hizo kanuni tukaanza kuziishi, zinaanza kuleta matokeo mazuri kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Inamisha kichwa chako ni kuombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Asante na leo tena umetupa ufahamu, umetupa maarifa. Asante kwa sababu umekusudia na umedhamiria kuleta badiliko la ndani mwetu. Umesema katika neno lako, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Asante kwa ajili ya maarifa haya. Ninaomba umvuvie kila aliyesikia haya maarifa, ukamvuvie kwa roho ya kujifunza, kwa roho ya uelewa na ufahamu, katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba apige hatua kutokea pale kuelekea katika eneo zima na sura nzima ya kufanya ibada yake mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Ulituumba kwa kusudi moja, tukuabudu wewe, tukuinue wewe, tukutukuze wewe, tukuheshimu wewe. Yengine yaliyopo ni ya ziada, lakini umesema mshike, umesema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Tunatamani Bwana kuijua haki iliyo ndani ya ufalme, mapenzi yako, makusudi yako, ili kwamba tutembee katika ufahamu huo wa kiungu, ulete badiliko la kweli katika maisha yetu, kama ambavyo Paulo alipoenda Efeso, mahala ambapo wale mafundi waliokuwa wanatengeneza vijihekalu wakashtuka kuona ya kwamba biashara yao imeshuka, kwa sababu kuna mtu ameingia, amegeuza mitazamo yao na fikra zao, amewafunulia siri ambayo walikuwa hawajui. Wakaanza kununua vijihekalu tena na wakaanza kumwabudu Roho Mungu katika roho na kweli. Ninaomba Bwana maarifa haya yakafungua ufahamu wetu wa rohoni, yakafungua mawazo yetu ya rohoni, yakafungua macho yetu ya rohoni, yule mtu wa ndani akaamke kwa jina la Yesu. Roho ikaamke, roho ikaamshwe ili iyatimize makusudi yake iliyokusudiwa tangu kuumbwa kwake kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe utatuongoza vema, utatusaidia hatua kwa hatua ili tufike pale unapokusudia tufike kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Kesho tunaendelea. Kesho itakuwa ni siku ya 28. Tumebakiza tu siku tatu ambazo ni vizuri Mungu afanye kitu na uwe na shauku hiyo ndani ya moyo wako. Shika sadaka yako niombe ili tumtolee Bwana. Baba Mungu, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya sadaka hii mkononi mwa mtu huyu, naomba ubariki katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana kwa neema na rehema zako, kesho tutakapoanza kuangalia picha ya mbinguni ya namna ya kuabudu, ile picha uiweke ndani ya mioyo yetu, ili kwamba tutende sawasawa na mapenzi yako. Umesema ufalme wako uje hapa duniani na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni yanavyotimizwa. Tunatamani ile ibada inayoendelea mbinguni iendelee ndani ya mioyo yetu hapa duniani. Umetuumba ili tukuabudu wewe, na umesema ya kwamba saa ipo na saa yaja, wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na unawatafuta watu wa jinsi hiyo. Tuko tayari Bwana, tutengeneze, tubadilishe, tukuabudu katika roho na kweli, tutimize azma ya kuumbwa kwetu. Tupo ili tukuabudu wewe, tunaishi ili tukuabudu wewe. Ulituumba tangu tumboni kwa mama zetu, ukaachilia ruhusa na nguvu zako tuzaliwe, lakini lengo tukuabudu wewe. Ninaomba Bwana lengo hilo likatimie kwetu katika jina la Yesu. Tuko tayari. Wafanye hawa kuwa chachu, maana imeandikwa chachu kidogo huchachua donge zima. Kama vile hamira mwanamke alipoichukua akaiweka katika pishi la unga ngano, likaumua na kuufanya ukaumuka, ndivyo ambavyo Bwana tukawe chumvi ya ulimwengu, tukawe Chachu katika kila eneo, kila kona na kila mahali, kwa ajili ya kuleta uamsho mkubwa ambao Bwana umeukusudia katika siku za mwisho, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka hii, naomba uibariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Basi tumtolee.